Watu ya Ukambani. Vaito? Vaito? Hii uchaguzi pahali imebaki ni kidogo sana na ni yenu. Tunataka mjiandikishe kura milioni 4. Mtafanya hivyo? Majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Na nyinyi majenzi ndio mtakomboa Kenya. Na dawa ya kukomboa Kenya ni kuchukua vitambulisho na kuandikisha kura na kujitokeza kupiga kura. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Ati saa 10? Hapana. Saa 10 mtachelewa. Saa 10 mtachelewa. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 8. Mtaamuka saa 8? Ya mwisho, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana. Ameweka pesa kwa container ya magunia. Na sasa pale mlimani panga kukuja, nikapiga hesabu. Tuko na msemo pale kwetu ya kwamba ndovu hawezi zikwa na pembe. Lazima ung'oe pembe. Sasa pale mlimani tukampangia. Mnataka nichanue nyinyi? Sasa pale machief ndio walikuwa wamepewa pesa na wabunge wale wasaliti. Tukachanua watoto wetu tukawaambia huyu ni mtu ya uongo. Ni mtu ya uongo, si ya uongo. Na vile anakuja bei kali. Tukatengeneza bei. Tukasema kuamuka uende pale sokoni kumsikiza ni shilingi 2,000. Kupigia makofi ni shilingi 1,000. Pesha meno ni 500. Kwa hivyo yote ni 3,000 na mia ngapi? Lakini msikubali kama hapa mjumbe hapa town akipatiwa pesa atiambia atampatia baada ya mkutano, atazima simu. Pesa mpokee kabla ya kutoka nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mpokee pesa kabla ya kutoka nini? Na msijali, msipotoka nyumbani akaribie, mtaitiwa pesa kwa sababu hataki kukuta hakuna watu. So nyinyi mkae nyumba. Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa. Tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema ya watu 5,000, hakuna mtu. Anatumana pesa na gunia inajaa. Watu wanakula pesa. Ambia uende ukiendanga. Mtafanya namna hiyo? Mmechanuka au mjachanuka? Nilikuwa nasomesha hapa shule ya Kwathanze. Mnajua Kwathanze? Nilikuwa mwalimu hapo. Mnajua